Allahu akbar, Allahu akbar.
At-ta'ammul fi hali salafi salih fi salatihim, kuangalia waja wema wa Allah na wema waliotangulia wanaposwali huswali namna gani. Kuna baadhi ya watu wanaposwali utakuwa ni mwenye kushangazwa namna wanavyokuwa na utulivu na jinsi wanavyozungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, hasatan ukisikia visa vya waja wema waliotangulia. Wa hadha yazidu alkhushu' wa yadfa'u ila aliqtida, na pindi unapoona au unaposoma waja wema wanavyokuwa ndani ya swala zao, inakufanya wewe pia ufanye bidii uwaige, utake kuwa kama wao. Almujahid rahimahullah asema, kana idha qama ahadukum yusalli yahabu arrahman an yashudda basarahu ila shay'in au yaltafit au yuqallib alhasa au yab'athu bi shay'in au yuhaddithu nafsahu min sha'ni ad-dunya illa nasiyan ma dama fi salatihi. Asema wema waliotangulia, Mujahid ibn Jabr, mmoja katika wanafunzi wa masahaba, aeleza asema, nilipoona masahaba namna wanavyoswali na mwenendo wao inavyokuwa ndani ya swala, asema utamwona mmoja ndani ya swala yake yamheshimu na kumtukuza Mwenyezi Mungu ambaye ni Ar-Rahman, na utaona macho yake ameweka ile sehemu, wala hakui ni mwenye kupeleka macho kulia na kushoto na kuangalia juu au chini. Na hivi inavyokuwa ndani ya swala, na mmoja wao hajishughulishi na dunia na mambo yake ndani ya swala. Kwa nini masahaba waliweza kujidhibiti na ni jambo gani iliwasaidia wasiwe ni wenye kushughulishwa na dunia ndani ya swala? Kwa sababu unaposwali mambo yote ya dunia huja hapo. Katika siri ambayo itakayokusaidia pindi sheitani anapokushawishi na dunia inapokuja ndani ya swala yako, ni kwamba hiyo dunia inayokusumbua iko ndani ya mikono ya yule ambaye unaisimama mbele yake. Narudia tena, hiyo dunia inayokushughulisha ndani ya swala, wasema wacha nimalize nikimbie, wacha nifanye hivi, hii itakuwa vipi? Usifikirie, kwa sababu hayo yote unayofikiria iko katika mikono ya yule ambaye umesimama mbele yake, Jalla Jalalu. Pindi unapokumbuka hivyo, dunia haikushughulishi. Kimbilia sehemu fulani, kaa ambaye una haraka, mwambie Allah, na haraka, wacha nimalize niende zangu. Sasa yale unayokimbia iko kwa mikono ya mwingine kando na Allah? Hasha lillah, iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukisikia visa vya masahaba na wema waliotangulia, utakuwa ni mwenye kushangazwa kiasi cha kuwa mambo visa. Mmoja katika wema waliotangulia aliambiwa atakatwa mguu kwa sababu al-akala ni aina ya maradhi ilikuwa ikikula viungo na yakula miguu na mikono mpaka inaanza kuoza ikienea. Akawaambiwa hatuna budi, lazima tukukate mguu. Na wakati huo hakuna mukhaddir. Mukhaddir ni anesthesia, sio? Anesthesia hakuna wakati huo. Akasema mimi najua nitafanya nini, wewe wacha mimi niingie ndani ya swala, wewe nikate mguu. Akaingia ndani ya swala akisema Allahu Akbar, na yule akaanza na kumkata mguu, na huyu mtu yuko ndani ya khushu' ndani ya swala, wala hata hahisi aliyokuwa katika mkono. Mwenyezi Mungu atufikishe daraja hiyo. Hizi haya ninayowaambia si story wala si maneno, ni mambo ambayo waumini wamekuwa nayo na daraja ya imani yao imefika huko. Mmoja aliyekuwa akiswali ndani ya msikiti mmoja katika wema aliotangulia, alipokuwa ndani ya swala msikiti imeporomoka ikabomoka sehemu moja, na yeye yuko ndani ya swala. Watu wakasema fulani amekufa kule ndani. Wakifika wamuona yuko ndani ya swala, akimaliza akaulizwa uko salama? Kwani kuna lipi limetokezea? He's in another world. Kwa nini? Kwa sababu Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alifika daraja hii, akasema duniani mimi raha yangu imepatikana ndani ya swala, na hizi neema zote watu hufurahia, mi vitu viwili tu ndo nimepata kupenda katika hizi dunia yenu, atib, marashi, manukato mazuri, wanisa, na wanawake. Ama haya mengine yenye kuwafurahisha, sijui nyumba, sijui pesa, sijui ngamia, Hayo mimi hata Mwenyezi Mungu hajanijalia nipende. Wajuilat qurratu aini fi salah, na mimi utulivu wangu na raha yangu sipati ila ndani ya swala. Ndipo Rasul sallallahu alayhi wasallam inapofika wakati wa swala alikuwa hamwambii Bilal radhiallahu anhu aqimu swala, alikuwa akimwambia arihna biha ya Bilal, njoo njoo utufurahishe haraka tupate kufurahi. Kwa nini apata kufurahi? Kwa sababu Rasul alipokuwa akiswali alijua hii ni fursa, nazungumza na Allah. Walillahi almathalu al'a, na Mwenyezi Mungu ana mfano mkubwa zaidi. Leo ukiambiwa uingie katika nyumba ya rais wa nchi, uingie mara tano, umweleze shida zako na atakutatulia, utajiona hakuna kama wewe. Fakaifa anta alfaqir almudhnib alasi, Mwenyezi Mungu akupa fursa, njoo njoo, simama mbele yangu, niambie unachotaka, niambie shida yako ni nini, niambie uzito wako iko wapi, niambie ni lipi la kusumbua, nizungumzishe, talk to me, mimi nina uwezo, nitakutatulia shida zako. The moment mtu akiwa ni mwenye kujua hivyo kwamba nazungumza na Allah Malik al-Mulk, Allah yakwambia njoo, umenikosea, njoo niombe msamaha, just talk to me, nitakusamehe. Pindi mu'min anapokuwa na tasawur ya kwamba mimi ninaposwali nazungumza na Allah, na Rasul sallallahu alayhi wasallam alihisi hii ladha na utamu mpaka akawa akisema wajuilat qurratu aini fi salah, mimi raha yangu haipo kwingine, furaha yangu haipo kwingine, ipo ndani ya swala pindi ninapozungumza na Allah. Sasa ulama wanasema katika sababu ambazo zitakazokusaidia kupata khushu' ndani ya swala, kuangalia wale watu wema waliokuwa kabla yetu wanaposwali swala yao ilikuwa namna gani. Mtu akatoa mguu ambaye wacha ni swali kisha ukate mguu, msikiti wa bomoko upande mmoja, hana habari. Ar-Rasul asema wacha nizungumze na Allah. Ikifika wakati amwambia Bilal, hamwambii aqimi sala, amwambia arihna bina ya Bilal, Bilal njoo tufurahishe, tuzungumze na Allah. Hivi ndo wema walivyokuwa, tofauti na watu ambao wanaona swala ni mateso, swala ni dhiki, swala ni stress. Hawajui kwamba furaha yote katika dunia ipo katika swala wazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atufikishe daraja hiyo. Wacha nimwambie muadhin, arihna bina, njoo tufurahishe, tuzungumze na Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.